Penye amefika, alafu anaweza nionyesha hii madharau. Haleluya. Sasa hiyo inafanya wokovu inarudi chini, lakini angeweza kuvumilia, thawabu yake ni kubwa, zawadi yako ni kubwa. Wewe ambaye unatenda mambo mazuri unalipwa na nini? Na mabaya. Nitakupea mfano tu kwenye kitabu cha Esther, hiyo utaenda kujisomea baadaye. Esther, ukianzia mlango wake wa 4 usome tu kuanzia verse 1 utapata. Bwana asifiwe sana. Mtu jina lake Haman. Haman aliinuliwa kuwa mkuu wa jeshi. Bwana asifiwe. Alipoinuliwa kuwa mkuu wa majeshi yote, haleluya, ya mfalme jina lake Ahasuero. So alikuwa na usemi sana na alikuwa hodari wa vita by the way. Hakuwa mtu rahisi, alikuwa mtu ambaye anaweza tetea taifa la yule mfalme Ahasuero. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu hapa anaitwa Mordekai. Haleluya. Sasa upande mwingine nimetoa mfano wa Haman, ameinuliwa, ako na uwezo, ako na nguvu, ako na cheo sana. Lakini upande mwingine kuna mwingine anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai ni askari tu wa kawaida, anasimamiwa na cheo cha nani? Haman. Bwana asifiwe. Sasa huyu Mordekai kuna mambo amefanya mazuri, ameokoa mfalme asiangamizwe. Haleluya. Zilo ni jambo la maana sana alifanya. Hata wewe mtu akikuokoa usiangamizwe, sio mtu unaweza furahi sana. Lakini sasa upande ule mwingine kumshukuru kwenye Haman mkubwa na Haman mkubwa wake angeweza kumshukuru, akatengeneza msalaba. Akasema sasa Mordekai, lazima nikusulubishe kwa msalaba. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo iko tu kwenye kitabu cha Esther. Wapendwa, wacha tuwe wasomi wa neno ndio tuweze kujua kwamba kila kitu ambayo imeandikwa haitapotea bure. Lazima iko na mahali inafanya nini? Kazi. Ndio sababu umesikia hapa wanasema nini? Furahini wakati gani? Haleluya. Watu wanawakataa kwa sababu ya ukweli yenye umefanya. Furahini kwa sababu watu wanawachukia kwa sababu ya matendo mema yenye umefanya. Furahi. Thawabu yenu ni kubwa. Mungu anawakumbuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikiza vizuri. Sasa Naaman badala aweze kupanga vile ataweza kumshukuru Mordekai, alitengeneza nini? Msalaba. Lakini huku Mordekai yeye akalilia Mungu. Bwana asifiwe. Na akakimbia kwa mwenye anamuita ango kwa jina lake nani? Esther. Akamwambia Esther, sasa Wayahudi tunaangamizwa. Kenye tutafanya ni kulilia nani? Mungu kupitia kuomba. Bwana asifiwe. Naye Mungu ni nani? Mungu akafanya matendo mema yenye Mordekai alifanya yakumbukwe wakati msalaba imefanya nini? Imetengenezwa. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kwamba ulisaidia ndio ukasengenywa, ulisaidia ndio ukaambiwa uko na kiburi. Unaweza kununulia huyu mtu lunch, unamnunulia lunch ndio onekane uko na pesa. Unaweza kusaidia fulani ndio sasa tukuone wewe unajua sana. Wachana na wao, endelea kutenda zaidi, furahi kwa sababu kenye umefanya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Umefanya mema kwa sababu ni Mungu anasema tendeni wema. Haleluya. Furahi na kurukaruka, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, Mungu atakukumbuka. Nataka nikwambie vile Mungu alikumbuka Mordekai. Wakati mkubwa wake sasa ametengeneza msalaba, amesema sasa huyu Mordekai badala ya kumshukuru vile aliokoa mfalme, ni kwa msalaba tunamweka. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma kitabu cha Esther, haleluya, unapata kwamba wakati Haman amefika kwa mfalme amuombe ruhusa asulubishe nani? Mordekai. Anapata mfalme ana amani, matendo mema ya Mordekai yanakumbukwa. Bwana asifiwe. Sasa Naaman anaambiwa kabla useme chochote, ninakuuliza swali Naaman, ule mtu amefanya kitu kizuri, tutamfanyia nini kama serikali yetu? Bwana asifiwe. Naye nao unajua kujipenda na kupenda sifa ni kitu mbaya sana. Ile mtu anapenda sifa. Naaman kwa moyo wake akasema sasa mimi huyu Haman akasema sasa mimi hakuna mtu mwingine mfalme anaweza penda ni mimi.
Hakuna mtu mwingine mfalme anaweza shukuru, ni mimi. Kumbe kuna mtu amepangiwa mabaya anakumbukwa na Mungu. Haleluya. Naye sasa akaongea mambo mazuri sana, akasema lazima mfalme ampe mavazi ya kifalme yenye iko na taji, crown. Bwana asifiwe. So hapa Kenya ile crown yenye imewekwa simba inaheshimika sana. Haleluya. Hiyo crown imewekwa simba, ikiingia kwa idara yote ya ulinzi, my friend, milango inafunguliwa bila kuulizwa swali. Sasa hiyo ndio Naamani anasema huyo mtu wa kupewa shukrani awekewe ile crown kubwa, ile mfalme ikiwekwa hivi kila watu wanatii. Akijua ni yeye, akili mtu mwingine anasema yote, akijua ni nani? Ni akijua kwamba kuna msalaba anasulubisha naye nani? Mordekai. Bwana asifiwe. Lakini Mordekai kuna matendo alifanya mazuri. Hiyo ndio sitaki utoke hapo. Kenye nataka ukumbuke kwamba kuna kitu Mordekai amefanya na inakumbukwa wakati mabaya imepangwa kwake. Haleluya. Sasa Naamani akasema lazima apewe mtu mstadi, mtu mwenye mfalme anaheshimu. Atembee akipiga kelele na mguu ule akiwa juu ya farasi ya mfalme akisema huyu ndiye mfalme anayemheshimu. Atembee kwa vijiji atangazie watu akijua ndiye atafanyiwa. Wacha niwashangaze. Bwana asifiwe. Matendo ya Mordekai yanakumbukwa, anaambiwa kabla uniambie kenye umekujia, enda chukua vile umesema, usipunguze hata neno moja. Pale kwa geti kuna askari mdogo sana, jina lake Mordekai. Aliokoa mfalme asiangamizwe, mfanyie vile umesema. Haleluya. Naamani alikuwa na wakati mgumu kwa sababu amekuja aombe ruhusa ya kumsulubisha. Sasa sio kumsulubisha, ni kumheshimisha, ni kumvika mavazi ya kifalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Furahini na kurukaruka, thawabu yenu ni kubwa. Hiyo ndio thawabu Mordekai amepata. Badala ya kusulubiwa anashungushwa. Huyu ndiye mfalme anapenda. Mwenye kumshungusha ni nani? Mwenye anataka kumsulubisha. Bwana asifiwe. Wale ambao mnatenda mema siku ya leo na kulipwa na mabaya, Mungu awakumbuke vile alikumbuka Mordekai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mliwasaidia wakapanga mabaya, ile mabaya wacha iwe yao kwa jina la Yesu. Zile sifa walijitakia sikufikia wewe, maana umetenda yanayostahili kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa Hamani aliendelea kuwa na kichwa ngumu, alitoka baadaye amevunjika moyo, anaambia watu wake na marafiki, anawaambia sasa, sikia, ule mtu mwenye nilikuwa nataka kwenda kusulubisha nimemzungusha hapa nikitangaza vile mfalme anafanya nini, anamheshimu. Wakamwambia sasa, atakumaliza, fanya haraka, ufanye nini, umuue. Bwana asifiwe. Lakini haraka ya Mungu ni zaidi ya haraka ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifanya haraka mwangamize Mordekai. Bwana asifiwe. Haraka ya Mungu ni kubwa sana. Mungu akaharakisha zaidi kumwokoa nani? Mordekai. Sasa Naamani akaambiwa na mfalme, twende kwa sherehe. Sasa si mfalme amesema hakuna swali, wakaenda sherehe. Bwana asifiwe. Sherehe imeandaliwa na nani? Esther Malkia ameomba siku tatu kuomba kibali. Bwana Yesu asifiwe. We, Mungu ni wa mambo makubwa. Mungu ni wa matendo makuu kwa wale watu wanatenda mema. Haleluya. Anajua kukumbuka watu wake na kuwaokoa kwa mabaya. Anajua kulipa watu wake wenye wamelipwa na mabaya wakitenda mema. Anajua kutetea watu wake. Bwana asifiwe sana. Sasa Naamani amesema mfalme, twende sherehe. Mimi ndio mfalme anaalika kwa sherehe. Wakaenda sherehe. Kufika pale kwa sherehe, Bwana Yesu asifiwe. Sherehe imeandaliwa, lakini mfalme hana amani. Anamuuliza Esther, sasa unataka nikufanyie nini? Basi si useme hata kama nusu ya ufalme nikupee uwe na amani. Esther ni nini? Esther amefunga hapo na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anakumbuka Esther, analilia Wayahudi, Mordekai mtumishi wa Mungu mwenye ametenda mema akalipwa na mabaya. Bwana asifiwe. We, Wacha Esther aseme kenye angetaka. Sasa Esther akaanza kuelezea mfalme, anamwambia mfalme, nikipata tu kibali, naomba usaidie Wayahudi wangu tusiangamizwe, tumeandikiwa barua kuuawa. Mfalme akasikia kuruka kichwa. Malikia andikiwe barua ya kuuawa aje? Bwana asifiwe sana. Sasa mfalme akauliza, je, mimi mfalme, nani auwe malikia na kabila yake Wayahudi? Ni nani huyu? Kibali ya maombi. Wapendwa, kibali ya nini? Kwa jina la Yesu Kristo, tenda mema na ukuwe mwombezi. Bwana asifiwe. Utakapokumbuka maadui watalia sana. Ilifika heshima ya Hamani, cheo ya Hamani ikuwe bure, kwa maana Mungu amekumbuka Mordekai kwa matendo mema yenye aliyafanya. Mungu hatakukumbuka bure, atakukumbuka kwa sababu ya matendo mema ulifanya na ukavumilia, kwa maana ulipotenda mema ulilipwa kwa mabaya ukavumilia. Ndivyo Mordekai alilipwa. Haleluya.
Amen.
Sasa Hamani sasa anaambiwa, Esther, tufanye namna gani? Akasema mwenye uko na yeye jina lake Hamani ndio mwenye kuandika barua. Mfalme kwa sababu ya hasira kwanza alitoka nje asikie vizuri, aliona kama hajasikia, alitoka nje ni hasira. Huyu Hamani mwenye nimeinua, mwenye nimemweka asimamie majeshi wangu wote, anaandikia malikia barua mwangamizi. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni vigumu mfalme kuelewa, lakini sikiza, ile mabaya adui wako amepanga yeye mwenyewe inamrudia bila kupunguzwa hata moja. Mfalme kutoka nje, kitu ya kwanza aliona ni msalaba. Anashtuka, msalaba kwa ikulu. Aje. Bwana asifiwe sana. Kwanza anauliza, sasa hii msalaba naye nani ameleta? Anaambiwa ni Hamani. Akasema sasa anaandikia malikia barua auwe malikia na Wayahudi. Tena analeta msalaba, akaambia wale watu, mchukue haraka muweke kwa hiyo msalaba. Piga Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Anajua kutetea watu wake, wale ambao wametenda mema wakalipwa na mabaya. Ile mabaya vile ilipangwa inarudia mwenye kupanga mwenyewe. Alikuja na msalaba, msalaba ameletea Mordekai, imemsulubisha yeye mwenyewe. Sifa na utukufu ni za Jehova. Haleluya. Anayejua kutenda mema kwa wanaomtegemea, kwa wanaomngojea. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina la Yesu. Inuliwe.